Ndugu wanahabari, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inapenda kuwakumbusha tena na kuwatahadharisha wananchi wote Tanzania kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tahadhari hii ya leo inatokana na hali ya mwenendo wa ugonjwa huu duniani na ongezeko la maambukizi katika nchi za Afrika zikiwemo nchi jirani zinazotuzunguka ambazo zimekumbwa na wimbi la tatu la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ambapo maambukizi yameendelea kuongezeka maradufu kuliko ilivyokuwa katika wimbi la pili. Ndugu wanahabari, Wizara imeanza kuona viashiria vya kutokea kwa wimbi la tatu la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 katika nchi yetu. Hii ni kutokana na taarifa za ufuatiliaji wa mwenendo wa ugonjwa huu zinazofanywa na wizara na mwingiliano wa watu wetu na watu wa mataifa jirani na mengine duniani katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Napenda kuwajulisha kuwa serikali imeendelea kufanyia kazi mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati na hivi karibuni mtajulishwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa. Hivyo napenda kuwakumbusha na kuwasisitiza wananchi wote kutekeleza yafuatayo katika kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. La kwanza, tuendelee na tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni katika maeneo yote, na iwapo maji haya hayapo, basi tunaweza kutumia vipukusi kwa maana ya sanitizer katika maeneo yetu yote. Uvaaji wa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza aidha mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji wa ndani ya nchi yetu waliothibitishwa. Na niwaombe pia wataalamu wetu wa afya tuendelee kutoa elimu juu ya uvaaji sahihi wa barakoa